Hapa kwetu Kibaha kuna viwanda vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa moyo, kwa upendo wake amewagusa watu wa Sunda pamoja na Coca-Cola wakawafikiria watoto hawa. Watoto hawa yatima tunajua wamefiwa, wapo peke yao, hawana msaada, lakini sisi wananchi ndio tunatakiwa tufanyaje? Tuwasaidie. Kwa hiyo ni jambo jema, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana Coca-Cola kwa kitu mlichokifanya. Pia napenda kuwaambia watoto na wengine wote kuhusiana na hizo kadi mlizopewa, lazima mzitunze. Utakapofika hospitali lazima ufike na hiyo kadi yako. Ukiacha hiyo kadi ni sawasawa umeacha hela nyumbani. Hiyo kadi ni hela, ni zaidi ya hela, kwa sababu utapata vitu vingi kwa kadi yako hiyo. Kwa hiyo unapoenda hospitali utamwambia mzazi au mlezi kwamba kadi yangu hii kila nitakapoenda hospitali lazima niende nayo. Mmenisikia watoto? Lazima uibebe hiyo kadi. Utamkumbusha mzazi, utamkumbusha mlezi kwamba lazima niibebe hii kadi ili niende kutibiwa. Sawa eh? Kingine tumeona hapa zawadi mlizopewa, madaftari, mabegi, viatu, kuna vinywaji hapa. Vyote hivi ni kwa sababu ya upendo ambao watu wa Sunda na Coca-Cola Kwanza wameuonyesha kwenu. Kwa hiyo sasa tunachoomba watoto, muwe watoto wazuri. Muwe nini? Kwa sauti, mbona mnaongea taratibu? Muwe watoto wazuri mnaosikiliza wazazi, mnaosikiliza walezi, mnaosikiliza wakubwa, mnaosikiliza walimu. Sawa eh? Mtoto mbaya anapata nini? Eh? Mtoto mbaya anapata nini? Eh? Anapata nini? Anapata dhambi. Sawa eh? Lazima muwe watoto wazuri mnaowatii walimu wenu. Sawa eh? Kwa hiyo zawadi mtakazopewa mtumie vizuri, madaftari muweze kuandikia, peni muandikie. Kila zawadi utakayopewa ina maana yake. Mpira hapo ni kwa ajili ya mazoezi. Sio mtu anachezea vibaya, anauharibu mpira makusudi, inakuwa sio vizuri. Lakini pia naona mmetoa mipira, mwafikirie labda wakati mwingine na jezi, angalau wakicheza wanafanana kidogo. Ni wazo tu hilo. Kama nilivyosema, mimi ni afisa ustawi wa jamii, nataka niongee na mimi katika sehemu yangu ya kazi, kwa sababu nimewaona watoto na kazi yangu asilimia kubwa ni watoto. Watoto mpo? Hebu mliokaa simameni kwanza. Watoto mliokaa simameni, simameni wote watoto mliokaa. Nataka kusema nyinyi watoto ni viongozi, ni wazazi, ni kila kitu kwa ajili ya kesho. Sawa eh? Maisha yanaanza sasa, yanaendelea sasa, yalianza, yameanza na yanaendelea. Kwa hiyo sasa, ukikutana na mtu yoyote ambaye unaona anakufanyia vitu sio vizuri, kama kukupiga bila kosa, kukunyanyasa, au wengine wanasema kubaka au kulawiti, usikae kimya. Sawa eh? Usikae kimya. Toa taarifa kwa mzazi, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa yoyote. Toa taarifa ili huyo mtu afanyaje? Ashughulikiwe. Mmenielewa? Mtu akikufanyia kitu kibaya, akisema ukisema nitakuua, wewe nenda kaseme hawezi kukuua. Mmesikia? Yaani usimwogope mtu anayekufanyia kitu kibaya. Sawa eh? Lazima watoto muanze kujilinda wenyewe.
Muwe mnawahi kurudi nyumbani, sio hadi usiku mtoto anacheza nje, saa 3 saa 4 mtoto yupo nje. Sawa? Ikifika saa 10 saa 11 unarudi nyumbani, umeshaoga, unaanza kusoma. Sawa eh? Mkifanya hivyo mkiwa mnasoma, kila mtu atakuwa wa kwanza, hakutakuwa na wa mwisho. Mmesikia? Darasani ukifundishwa kama hujaelewa usiogope, muulize mwalimu. Sawa eh? Nimesema kila mtoto anajilinda yeye mwenyewe kwanza. Sawa eh? Ukifanyiwa kitu kibaya usisite kusema kwa mwalimu au kwa mzazi au kwa mlezi au kwa mtendaji wa kata au kwa mwenyekiti. Sawa eh? Mwambie mimi na shida fulani amenifanyia 1 2 3, lakini msisingizie mtu.
Hiyo Sunda pamoja na Coca-Cola kwetu sisi imekuwa ni fursa au tumefaidika zaidi, kwa sababu walioenda kusaidiwa ni wanafunzi ambao ni wahitaji, ambao ni yatima, kuna ambao hawana wazazi wote wawili na pia ni ambao wana mzazi mmoja, wengine hawapo. Na kwa mazingira kwetu sisi, jiografia kwetu, wengi wamekaa maisha yao sio ya kipato cha juu sana. Kwa hiyo vile vitu vya muhimu vya darasani, kwa mfano madaftari, rura, uniform ni changamoto. Kwa hiyo kwa msaada tuliopata vifaa kwetu sisi imekuwa ni sema imetatua kati ya moja zile kero katika elimu.
Imetatua moja kati ya zile kero ambazo zinakumba hapa kwa watoto. Lakini umezungumzia habari ya changamoto zingine kama shule.
Changamoto nyingi kama shule, kwa sisi hapa tuna uhaba wa jengo moja la darasa la awali, ambapo kwa juhudi za mara ya kwanza mpaka tupata matofali 1000 yapo tayari site hapa shuleni, lakini ile nguvu ya kuendelea hatujapata. Ndio nikawa nimeomba pia na kama Sunda na Coca-Cola ikiwezekana awamu ijao watufikirie kuongeza darasa la awali, ili darasa la awali mazingira wanayosomea yawe ni mazuri zaidi kuliko sasa hivi yaliyopo.
Kwa mimi nashukuru sana kwa kutusaidia sisi watoto ambao tusiojiweza, watoto yatima, na nashukuru pia waendeleze hivi hivi, wasaidie pia watu ambao wasiojiweza, pia na watoto wengine waliokuwa hapa hawapo hapa. Kwa mimi hivyo nashukuru.